Anaambia Dida amefariki mama. Yaani nimeshtuka, lakini kwa upande mwingine ni ubinadamu tu kushtuka, kwa sababu njia yetu ni moja hiyo, kwa sababu yeye leo, kesho mimi. Ni kifo kilicho kimetustua, lakini kwa ubinadamu, ila hatukufuru kwa Mwenyezi Mungu. Tunashukuru alhamdulillah, tunamwombea Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, ampitishe sirati mustaqima kwa wepesi, ampe kivuli siku ya hukumu, ampe kivuli kaburi lake aliweke katika viwanja vyake vya peponi, amwamshe akiinuka awe karibu na Mtume Muhammad, apate pepo ya Firdausi, aonane na uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amsamehe makosa yake, kwa sababu binadamu sisi sote tuna makosa, amsamehe makosa yake, na tukae tumwombee dua, kwa sababu mwenzetu sasa hivi hahitaji kitu chochote, anahitaji dua zetu, anahitaji maombi yetu, hahitaji kula, hahitaji nguo, hahitaji chochote. Maombi yetu na dua zetu ndo anazozihitaji, na sisi pia tunahitaji kuombewa na wenzetu. Tusamehe makosa yote aliyotukosea, kama katukosea, kama tumsamehe. Mwenyezi Mungu amnyoshee safari yake iwe salama usalimini. Ya Rabbi, Rabbi, ya Rabbi, msimamie mtoto wetu, ndugu yetu, msimamie Ilahi Mungu wangu. Mpe kauli thabiti, mwonyeshe adhabu ya kabri, mwondoshe kiza cha kabri. Allahu akbar. Allahu akbar. Jana usiku na mwanangu mmoja akaniambia, mama, kama tumeenda Maulidi Kitenge tunatangaza Dida kafa.
Kama watu wa spoti endeni mkao.
اغفر لنا فيما مضى يسر لنا كل عسير عندنا.
Wewe pambania.